Asante sana. Kwa majina naitwa Majorina Teya, spika wa bunge la mwananchi Jacaranda. Kuna kitu nataka kuongelea na hapa kuna wazimu mwingine hapa inafaa apelekwe Mathare.
Amwamini Mathare.
Kuna vitu mbili and I just want to address the MULEMBE NATION. Nataka kuambia the MULEMBE NATION ya kwamba it's high time tuchukue uongozi ambayo tulipeana. Yes, tunachukua uongozi ambayo tulipeana, kwa sababu ukifuata historia, historia inakuambia wale the delegates wenye walikuwa wanaenda Lancaster, London, one of them ilikuwa nani aende? Baba ya Musalia. Baba ya Musalia alikuwa anafaa aende. Baba Musalia ikafika time between yeye na Martin Shikuku, mtu mmoja aachie Moi aende.
Gani hiyo?
Baba ya Musalia akaamua kuachia Moi aende.
Hizi ni propaganda tupu.
Baba ya Musalia akapeana uongozi na alipea Wakale. So imefika time ya Wakale sasa wanarudisha uongozi. Wakale wameamua kurudisha uongozi nyumbani, na hiyo uongozi wanarudishia Musalia Mudavadi.
Mbeto, welcome.
But kuna kunguni zingine zinatembea zikiimba huku wimbo ingine ya one term.
Banka siku hizi sheria inaua.
Kama wewe unajua wewe ni mtu wa Mulembe na unataka maendeleo na uko serious unataka maendeleo Western, ufai kuimba wimbo wa one term. Inafaa uimbe wimbo wa two term. 10 bila break, kwa sababu nchi ya Kenya vile tuko saa hii, nchi ya Kenya vile tuko saa hii, kuna kabila za tatu Mkenya huwezi weka kwa uongozi. Kuna kabila tatu huwezi weka kwa uongozi hii nchi saa hii.
Watu wa serikali
Hizi kabila zenye zinafanya biashara,
kama zifuatazo.
hizo kabila zinafanya biashara na zina import vitu kutoka nje, so hawezi fungua kampuni kwenu. Kabila ya kwanza ni Oria.
Mimi
Oria. Hao watu wanafanya biashara, kila aina ya biashara hapa Kenya, na ukiwaweka kwa uongozi hakuna kampuni yenye ataleta kwenu, kwa sababu akileta kwenu utamzuia kufanya biashara zake, kutoa hizo vitu zinatoa nje.
kivyao.
Kama ni sukari anatoa nje. Wewe unataka kuletea kampuni ya sukari kwenu, unafikiri ni mjinga? Kabila ya pili ni Mkisii.
Enda upige kiatu rangi, ona huyu.
Kabila ya pili ni Mkisii. Ukipea uongozi Mkisii, hakuna kampuni zenye zitafunguliwa kwenu, kwa sababu huyo Mkisii anafanya biashara na hizo mali anatoa nje, so hawezi fungua kampuni ya sukari kwenu na yeye analeta sukari hapa ikiwa cheap. Hawezi. First atasimama na biashara yake, atalinda biashara yake. Na kabila ya mwisho, ile kabila yenye imekalia Wakenya mbaya sana, ni kabila ya Mkikuyu. Kabila ya Mkikuyu. Hawa watu kabila tatu ni watu wa biashara. Ukiweka kwa uongozi, hakuna empowerment yenye utaona kwenu na hakuna maendeleo utaona kwenu. Ikiwa kwao kwenyewe hakuna hata kampuni moja, so unaona kwao kwenu ndio wataleta kampuni.
Ah,
Niambie kampuni moja kutoka Central.
kampuni
Yes. Toa ya mbeberu. Toa tu zile kampuni zilizoletwa na mbeberu. Niambie kampuni moja, na wamekuwa na marais watatu. Hawana hata kampuni moja. Alafu wewe unataka kuniambia wataletewa kampuni?
wako na mchana
Mochari ni kampuni. Unasikia wewe anasema kuna mochari. Eti mochari ni kampuni. Beside, mimi nakuuliza, beside za kampuni zenye ziletwa na mbeberu, niambie kampuni moja yenye imeletwa hapa Mountain.
Ya jaba.
Na wamekuwa na rais watatu.
Del Monte.
Wamekuwa na rais watatu. Del Monte iko wapi?
Del
Iko Mountain.
Del Monte.
Wewe
Del Monte ilikuwa ya mabeberu kwanza.
bwana, nimesema kampuni yenye hiyo ni kampuni ya mabeberu.
Iko wapi?
Fika hapa. Hizo zililetwa na mbeberu hapa. Niambie kampuni yenye Kibaki alileta, Uhuru ama huyu Kenyatta alileta, ule the first Kenyatta alileta hapa.
Supapika hiyo.
Hakuna kampuni hapa.
Na wewe unasimama hapo unalia eti unataka kwenyu kampuni. Na hao wamekuwa na marais watatu, hakuna kampuni wameletewa. Moi amekuwa na kampuni, Moi amekuwa kwa uongozi. Ruto ndio yuko kwa uongozi. Beside kampuni za mbeberu, niambie kampuni moja iko huko. Alafu wewe unasimama hapa unasema eti Musalia amefanyia nini?
Leta swali.
Wewe
Mimi niko na swali kwako, Spika.
Leta swali. Mimi ndio speaker.
Swalisha.
Wacha niswalize. Ameuliza Uhuru Kenyatta alileta kampuni gani? Wewe tulia. Wewe uongeangi. Akauliza Kibaki alileta kampuni gani? Kampuni enda Central. Hawana kampuni. Wako na kampuni yao. Kwanza Uhuru Kenyatta ako na kampuni mingi sana. Kuna Bidco za nani?
Mimi hujauliza point
So
Safaricom,
yangu.
nakuja kwako. Nakuja na point kwako.
Hujausikia point yangu. Nimeuliza tu simple thing.
Nakuja point kwako.
It was just simple question.
Brookside.
So iko nakuja kwako.
Beside kampuni za mbeberu.
Nakuja kwako.
Brookside.
Ni mzungu.
Wazungu.
Hao wazungu ambao walikuwa Kenya.
Beberu ni
Yes.
So mimi pia nakuja. Bado unalilia beberu ama unalilia kabila ingine. We kiongozi wako mimi kama Mjaluo.
So,
Kampuni ya Sony ni yetu, si ya beberu. Sony ni ye?
inaitwa na mbeberu.
Haiko lana beberu.
Beberu.
Sony ni kampuni ambayo ni ya babu zetu, ni ya serikali. So wacha hiyo ndio swali. Wacha kulia.
They just, sasa unasikia swali yenye unauliza.
So mimi nasema hivi Mheshimiwa Spika.
Brookside iko wapi?
Siko Thika. Si ni ya Wakikuyu.
Ni kampuni.
Ni ya kampuni ya Wakikuyu.
Sikiza, sikiza.
We Musalia ameleta nini kwenu?
Sikiza. Hey, ndio nilikuwa nataka kukuambia ndugu yangu, kama unataka
Musalia ameleta nini? Lilia Raila, lilia Raila, lilia Musalia, lilia Wetangula.
ndio nakwambia ushaiona nikilia, ukishailia, ukiona nikilia mambo ya kampuni.
Watu ngapi? Wao ndio wanakula kampuni yetu.
Mjukuu, umemaliza swali?
Nimemaliza. Raila ameweka yake ya gas hapa Nairobi, si apeleke Luo Nyanza.
Yes.
Ajiri Wajaluo.
Sasa
Mbolake si Kisumu.
huyu ako ameelewa mimi nimesema nini. Na kusikiza mtu kuelewa unamaanisha nimeuliza swali.
Unataka kusikia
Kampuni ya mbeberu. Beside kampuni za mbeberu.
umeuliza huyu mzee Musalia ni nani? Hujamjibu.
Hizi mbuzi zinasumbua watu pia.
Hakuna kampuni yenye alafu wewe unasimama hapa unaanza kulia eti hakuna kitu Musalia Mudavadi amesaidia kwenu. Wewe baba yako amekusaidia na nini kwanza? Before ulie msaada ya Musalia Mudavadi.
Alikataa masomo.
Mimi nakwambia hivi. Mimi nakwambia kama wewe ni mtu wa Mulembe, the only option yenye tuko nayo ni uunge mkono tuta story ishe, Musalia akuwe ndozi au kuwe kwa uongozi.
Eh? Aha. Nilete
Hii ingine yenye wewe, sisi kama watu wa Mulembe tuko na namba, tuko na namba.
ndio Mluo apate nini? Ndio Musalia ni kampuni ya Mluo.
Alafu tunaletewa, tunaambiwa eti Mkisii, eti tuunge mkono Mkisii. Surely
Obare, Wakisii.
Niko na swali.
tuunge mkono Mkisii, uunge mkono Mkamba.
Niko na swali.
We.
Chukua tu swali yangu tu ya Mkisii peke yake.
Na unaulizwa ya kwamba mto ndogo, mto kubwa haiwezi ingia kwa mto ndogo.
We. Toa kiatu ya 150 kwa gunia, ona huyu.
Alafu wewe unataka kuingia kwa mto ndogo.
Chukua tu swali yangu tu ya Mkisii.
Bwana, it's high time.
Mkisii ako na ina Guardian inaenda Busia.
Oh, order, order, order. Mjukuu, ina garden inabebwa kina nani?
Sina baba Mluya na Mjaluo.
Ena coach.
Sina ya Mkisii.
Very good.
Ndio nimeuliza simple question.
Viongozi wetu ndio wabaya, wacha kublame kabila ingine.
Wajaluo na Wakisii. Ena coach Wajaluo na Wakisii.
Mluya na Raila.
We, kama uko na shida na Raila, kama uko na shida na Raila Amolo Odinga, kama uko na shida na Raila Amolo Odinga, kama wewe unaona nani Raila Amolo Odinga ndiye amechangia ile nini nyiko kwenu, wewe enda ulize babu wako alikuwa anafanya nini.
Mface direct. Nyota yenyu.
Sasa kwa nini unalalamika?
Time ya baba yake alikuwa anafanya kazi.
Sasa unalalamikia nini?
Babu yako alikuwa ananyonga watu.
Sasa unalalamikia nini?
Babu yako alikuwa, hizo ni laana za kama kuna kwenu maskini.
Kenyatta aliweka kampuni ya akaletea Wakikuyu.
Kama kwenu kuna umaskini, hizo ni laana za kwenu.
Raila amewekea Wajaluo gani?
Kama kwenu kuna umaskini, hizo ni laana za kwenu.
M-Pesa donjo kanyo bwana.
Kwa nini Raila akiguswa mnakasirika?
Enda pastor nani akuombee. Huwezi leta laana za kwenu Nairobi.
Swali ni anataka kulaumu Uhuru Kenyatta.
Huwezi leta laana za kwenu Nairobi. Ikiwa Nuru mtu wa class 3 ako na kazi, wewe umesoma uko na degree na huna kazi,
Bidco
Hiyo ni bahati.
fuatilia shida yako ni gani?
Nuru hakuna kazi juu alipewa pesa na Sudi.
No, Nuru ameokoka na ameomba.
Ona.
Wewe unasema huna kazi kwenu, wewe kwenu maskini.
Na kwa nini wenye mko na
By the way, shida
So enda Manyuru ako hapa, enda kuombee. Enda hapa kwa Manyuru akuombee, akutoe hizi laana za kwenu.
Andikna baba u.
Kama uko na umaskini, hiyo ni umaskini ya kwenu. Enda uombea babu yako ndiye alikuwa ananyonga watu Nyayo House. Wewe
Toka wachana hao watu.
Babu yako ndiye alikuwa ananyonga watu Nyayo House, ukapata laana. Hata usome aje, enda uombee na Pastor Ezekiel ama Manyuru hapa, hizo laana ziishe ndio utajirike.
Wanataka pesa na hatuna.
Bali kama unangojea Raila eti Raila kusaidia wewe eti utajirike, ama ingie Illuminati utatajirika.
Raila ni yatima. Raila ni yatima.
Kuna wale watu Raila anasaidia na wale watu washabarikiwa na Mungu, wale watu hawana laana ndio wanatajirika, lakini wewe unaendelea kuombaomba hapa utashangaa.
Ndio hiyo. Raila ni yatima. Raila na wazazi.
So naambia jamii ya Mulembe, njia ni moja, two term, two term,
Raila ni yatima.
two term. Asante sana, namba imefika tuanze.